Karibu Tuzo Online.
Leo ni Novemba 23, imebaki siku moja pekee kwa maana ya kesho na kesho kutwa mnyama atakuwa akiumana na ASEC Mimosas kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wakati wananchi wao watakuwa kule Algeria kesho kucheza dhidi ya CR Belouizdad kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Na kuelekea mchezo huo muhimu kwa klabu ya Simba, leo wameshusha bei ya tiketi na kufikia 3,000 kutoka 5,000 kwa mzunguko, ikiwa ni agizo la rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji. Sasa hilo kwetu sio la msingi sana. La msingi ni taarifa za hivi punde ambazo zimetufikia kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, likihusisha klabu hiyo ya Simba na mchezaji wake wa zamani Pape Ousmane Sakho ambaye ameuzwa msimu uliopita, lakini hii inahusu zaidi klabu yake ambayo aliitumikia Pape Ousmane Sakho kabla ya kutua ndani ya klabu ya Simba. Taarifa yenyewe nikinukuu hapa, wanasema klabu ya ligi kuu ya NBC Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anacheza timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni, taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Hii ndiyo taarifa mpya ambayo imetoka TFF muda huu ikihusu klabu ya Simba. Na utakumbuka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Salim Try Again Muhene, yeye alisema kuna wachezaji inabidi wapishe ndani ya klabu ya Simba kuelekea dirisha dogo na watahakikisha wanaleta watu zaidi. Wakati wakiwa wanajipanga kuleta watu zaidi, mambo yamekuwa tofauti na klabu ya Teungueth FC ya kule Senegal yenyewe imeshinda kesi FIFA na klabu ya Simba inatakiwa kuilipa ili iweze kufanya usajili, vinginevyo hakuna usajili ambao utafanyika ndani ya klabu ya Simba. Una maoni gani juu ya taarifa hii ya hivi punde? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.